Nam, habari za wakati huu mtazamaji wa Sauti Digital, karibu katika mkusanyiko wa taarifa mbalimbali zilizogonga vichwa vya habari kwa siku ya hii leo. Lakini machache kati ya mengi tuliokuandalia kwa siku ya hii leo ni pamoja na ndege mpya ya abiria aina ya Boeing 737-Max 9 yenye uwezo wa kubeba abiria 181 ya wasiri katika uwanja wa kimataifa wa Julius Nyerere. Kizungumkuti kuundwa kwa baraza la urasi nchini Haiti. Na hapo baadaye katika michezo, klabu ya Nottingham Forest inayoshiriki ligi kuu nchini Uingereza imethibitisha kukata rufaa dhidi ya uamuzi wa kukatwa alama 4. Hayo ni machache tu kati ya mengi tuliokuandalia katika uchambuzi yakinifu wa matukio na taarifa mbalimbali zilizogonga vichwa vya habari kwa siku ya hii leo. Atakaye kuongozea gurudumu hili kwa siku ya hii leo, jina langu ni Dennis Samora. Na sasa tuanze uchambuzi wa taarifa zetu tukianzia nchini Tanzania. Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Majaliwa Kassim Majaliwa ameitaka Wizara ya Uchukuzi kusimamia shirika la ndege la Tanzania ATCL ili kuhakikisha uwekezaji huo unaleta matokeo chanya na kichocheo cha uchumi. Waziri Majaliwa ameyasema hayo hii leo katika hafla ya kupokea ndege mpya ya abiria aina ya Boeing 737-Max 9 yenye uwezo wa kubeba abiria 181 katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam.
Usafiri wa anga ni nyenzo muhimu sana katika kuchochea uzalishaji na kutumia vyema fursa za rasilimali zilizopo hapa nchini. Nchi yetu ni kubwa sana na kutokana na mtawanyiko wa kijiografia inahitaji sana kuimarisha usafirishaji kwa njia ya barabara, bahari, maziwa, lakini pia anga ili iweze kufikiwa kwa urahisi.
Aidha, amewataka watumishi wa shirika la ndege kuongeza uzalendo na kuwabaini wale wote wenye nia ovu ya kuhujumu uwekezaji pamoja na kudhibiti upotevu wa mapato kupitia tiketi na mizio kwenye maeneo ya kufanyia mauzo. Aidha, waziri mkuu amewataka viongozi na watendaji wa shirika la ndege kuhakikisha ndege zinafanya kazi kwa tija na kuhakikisha wanakomesha kukatishwa kwa safari za ndege ili kuleta matumaini kwa watumiaji.
Hivyo ongezeko la ndege na huduma za usafiri itaendelea kusaidia na kuongeza fursa za kibiashara. Ukweli huo umeifanya serikali kuendelea kuliwezesha shirika letu la ndege Tanzania kupata ndege za kutosha za abiria na mizigo ili taifa letu lipate manufaa makubwa ya kukuza biashara kati ya Tanzania na mataifa mengine.
Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira Dr. Seleman Jafo amesema katika miaka 60 ya Muungano serikali imefanikiwa kutatua jumla ya hoja 22 za Muungano katika hoja 25 zilizoibuliwa. Waziri Dr. Jafo amesema hayo hii leo jijini Dodoma wakati akizungumza na waandishi wa habari kuhusu mafanikio ya miaka 60 ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Lakini hata hivyo, kazi kubwa iliyofanywa na serikali ya awamu ya sita na serikali ya awamu ya nane ya Dr. Samia Suluhu Hassan na Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi katika kipindi cha karibuni kumeweza kutatuliwa hoja kwanza 11 za muungano, then hoja zingine 4 za muungano. Kwa hiyo sasa hivi tunapozungumza katika hoja takriban 25 za muungano, hoja 22 za muungano zimeshaweza kupatiwa ufumbuzi.
Aidha, Dr. Jafo amesema kuwa utatuzi wa hoja hizo umesaidia Watanzania kuweza kushiriki katika masuala mbalimbali yaliyokuwa kikwazo hususa katika kujenga uchumi wa mustakabali wa taifa.
Katika hili limeweza kuwasaidia Watanzania waweze kushiriki katika masuala mbalimbali yale ambayo yalikuwa kikwazo sasa yameweza kutatuliwa kwa lengo kubwa ni kwamba kujenga uchumi na mustakabali wa taifa letu.
Aidha, Dr. Jafo ameongeza kuwa serikali ya Tanzania inaendelea kufarijika kutokana na vipingamizi mbalimbali kutafutiwa majawabu kwa viongozi, ushiriki wa wananchi na serikali zao.
Kwa hiyo katika hili tupende kusema kwamba tumefarijika sana. Ndani ya miaka 60 ya muungano wetu tunafarijika kwamba yale hata ambayo vitu vingine vilikuwa pingamizi vimeweza kupatiwa majawabu ndani ya viongozi wetu na ndani ya ushiriki wa wananchi na serikali zao.
Meneja wa mamlaka ya mawasiliano TCRA kanda ya Ziwa, Injinia Imelda Salum Banale amewaasa wanahabari kuzingatia utashi katika ufanisi wa shughuli zao za kiuandishi ili kuzuia migongano ya kimaudhui wakati wa uchakataji wa taarifa. Meneja Imelda ameyasema hayo hii leo alipotembelea kituo cha matangazo cha Radio Sauti FM na Sauti Digital ndani ya Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino Malimbe jijini Mwanza na kuwaasa wanafunzi wa tahasusi ya uandishi wa habari kuzingatia misingi ya taaluma hiyo.
Unatoa taarifa ya kilichojiri, sio unatoa taarifa ya kwako wewe ya mfukoni. Most of the time utaona, especially kwenye social media, Mtu anaandika title ambayo yani haina uhusiano kabisa na content yenyewe ya kule ndani, ili kumvuta mtu yani avutike kuitazama. Lakini ukija kusoma kule ndani unasema, kumbe kichwa chenyewe mbona tofauti na title aliyoandika.
Aidha, meneja huyo amezitaja baadhi ya changamoto mbalimbali zinazowakabili baadhi ya wanahabari wakati wakiwa katika majukumu ya kutimiza wajibu wao.
Na sio tu la kumilikiwa, hata vile vibahasha bahasha vile vibahasha vile vinakufunga, yani vinakunyang'anya authority. Imagine leo umepokea bahasha, kesho utapokea bahasha, kesho kutwa huyu mtu amefanya kitu ambacho sicho. Utapata guts kweli za kuripoti ya taarifa yake? Never. Kwa sababu tayari bahasha inakusuta.
Nao baadhi ya wanafunzi wa tahasusi ya uandishi wa habari chuoni hapo wamekuwa na maoni tofauti juu ya ujio wa mkurugenzi huyo, huku wengi wakisema kuwa ujio wake umekuwa chachu ya kuipambania tasnia ya uandishi wa habari.
Kwa majina naitwa Glory Thomas, nasoma hapa chuo cha St. Agustino, nasomea kozi ya uandishi wa habari. Ujio wa TCRA nimeupokea vizuri kwa upande wangu kwa sababu wametuelimisha mambo kadhaa kuhusiana na uandishi wa habari, misingi ya uandishi wa habari. Kama mwandishi wa habari inabidi uwe katika misingi.
Ameeleza mambo mengi, ametufundisha baadhi ya vitu na tumejifunza mengi. Yes, tumejifunza mengi. Kwa mfano, ukiwa unaandaa taarifa, inabidi uzingatie ukweli, uweke ukweli kwenye taarifa yako na uwe makini nayo.
Na sasa tuelekee hadi nchini Haiti. Kucheleweshwa kuanzishwa kwa baraza la urasi nchini Haiti, ambapo imetokana na mashambulizi yanayofanywa na magenge kote katika mji mkuu wa Haiti, Port-au-Prince, umetajwa kucheleweshwa na mashambulizi ya magenge katika taifa hilo. Akiongea na shirika la habari la Associated Press, afisa mmoja ambaye hakutaka kutajwa jina lake amesema kuwa baraza hilo bado halijaapishwa kutokana na hofu inayowakabili wanachama wake, miongoni mwa mambo mengine ya kutatuliwa. Aidha, maafisa nchini Haiti wamesema misukosuko inayowakabili inayolihusisha baraza la rasi litakalokuwa na jukumu la kumchagua kiongozi mpya wa taifa hilo umepelekea kufanyika kwa mikutano kadhaa ya viongozi wa Karibia na maafisa kutoka Marekani, Kanada na Ufaransa. Wakati huo huo, tangu Februari 29 mwaka huu, watu waliojihami kwa bunduki wameviteketeza vituo vya polisi, kushambulia uwanja mkuu wa ndege na kupelekea kufungwa hadi sasa, na kuyavamia magereza mawili makuu na kuachia huru zaidi ya wafungwa 4,000. Na sasa tuelekee hadi nchini Marekani. Watu wapatao 20 wanasadikika kutumbukia kwenye maji hii leo mara baada ya daraja la Francis Scott lililopo Baltimore nchini humo kukatika vipande vipande mara baada ya meli iliyobeba kontena kuligonga daraja hilo. Boti kadhaa za vikosi vya uokoaji zimeonekana kwenye mto huo uitwao Patapsco, wakiwemo wazamiaji ambao wamekiri kuwa magari kadhaa yameonekana kwenye maji hayo. Daraja hilo la kilomita 2.5 ni kiungo muhimu kwa watumiaji mbalimbali wa eneo hilo, ambapo meli hiyo inayopeperusha bendera ya Singapore imetajwa kuwa na urefu wa futi 948 kwenda juu. Mji wa Baltimore uliopo ndani ya jimbo la Maryland ni mji wenye wakazi zaidi ya 500,000 kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2020, na ni nyumbani wanakotoka mastaa kama Jada Pinkett Smith, Sissoko mwimbaji wa Mario na spika aliyepita Nancy Pelosi. Na sasa tuelekee hadi nchini Zambia. Zambia imetangaza kwamba imeingia makubaliano ya kihistoria na wakopeshaji binafsi wanaomiliki Eurobondi zenye thamani ya dola bilioni 3.5. Rais Hakainde Hichilema amesema kwenye mtandao wa kijamii wa X na kuongeza kuwa kuondoa kikwazo hiko ni marekebisho ya muda mrefu ya deni la nchi hiyo chini ya mfumo wa pamoja wa G20. Rais Hichilema amesema mwezi Desemba asilimia 98 ya wakopeshaji rasmi sasa walisaini makubaliano ya awali ya kurekebisha deni la Zambia ambalo lilikadiriwa kufikia dola bilioni 32.8 mwaka 2022. Zambia ni mzalishaji mkubwa wa shaba barani Afrika, ilishindwa kulipa deni lake la nje la dola bilioni 18.6 mwaka 2020, lakini mazungumzo yalikwama juu ya tofauti kati ya China na wakopeshaji wa nchi za Magharibi. Na sasa tutamatishe mkusanyiko wa taarifa zetu kwa kuangazia yale yaliyojiri katika viwanja mbalimbali vya michezo kwa siku ya hii leo. Klabu ya Nottingham Forest inayoshiriki ligi kuu nchini Nchini Uingereza imethibitisha kukata rufaa dhidi ya uamuzi wa kukatwa alama 4 kwa kukiuka kanuni za faida na uendelevu PSR. Ligi ya Premier ilitangaza wiki iliyopita kuwa waliwalima alama 4 klabu ya Nottingham Forest iliyokusanya msimu huu kama adhabu kufuatia mapitio ya tume huru. Mara baada ya tukio hilo, Nottingham Forest walitumbukizwa katika eneo la kushushwa daraja wiki iliyopita na kuporomoka chini ya Luton Town kwenye msimamo wa ligi nyuma ya alama moja ya Hatters, huku ikisalia mizunguko 8 pekee. Ligi ya Premier imefanya tarehe 24 Mei mwaka huu kuwa tarehe ya mwisho ya rufaa ya kusikilizwa kwa kesi hiyo, siku 5 mara baada ya msimu wa mwaka 2023-2024 kumalizika tarehe 19 Mei mwaka huu. Na kwa nukta hiyo ndivyo tunavyotia nanga katika mkusanyiko wa taarifa mbalimbali zilizogonga vichwa vya habari kwa siku ya hii leo. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, jina langu ni Dennis Samora. Uwe na wakati mwema.